Inua uso wako juu namna hii, ukiweza kunyosha mkono nyosha, alafu tunaimba na kuinulia macho yangu na kuinulia juu, ni wewe Yesu, na kuinulia macho yangu. Kuna watu wataona malaika, wapo malaika hapa. Ninaona wingu la malaika, ninaona jeshi la mbinguni liko mahali hapa, naona uwepo wa Bwana umeijaza nyumba hii, naona matendo ya ajabu yakitendeka sasa, ninaona Bwana akikukumbuka. Mm. Kuinulia juu Yesu, Yesu, kuinulia macho yangu na kuinulia. Yesu, tazama mikono, tazama mkono wa baba huyu, tazama mkono wa mwanamke huyu, tazama macho ya mama huyu ambaye Bwana amekuinulia macho yake kwako, amekutazama wewe Bwana. Naomba sasa Roho Mtakatifu ashuke kwa kiwango cha ajabu. Roho Mtakatifu ashuke kwako, Roho Mtakatifu akujaze, viwango vyako viongezeke, viwango vyako vipande, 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 wala usizuie Roho Mtakatifu kunena. Jiachie mbele za Bwana, maana Roho Bwana anashuka, Roho Bwana anakuatamia. Maandiko yanasema ziliwatokea kama ndimi za moto. Oh, jioni ya leo Bwana akutokee kama ndimi za moto. Roho Mtakatifu akamate kinywa chako ukanene yale ambayo yana uungu ndani yake. Kila litakalotoka kwenye kinywa chako litaenda kufanikiwa, maana limetoka kwenye vilindi vya Roho Mtakatifu. Lazima ufanikiwe. Na tamka mafanikio kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote ambaye amejiunganisha na ibada hii apokee badiliko katika jina la Yesu. Bwana akukumbuke, Mungu akukumbuke. Tamka neno na wewe ambaye unafuatilia, endelea kutamka neno sasa kwa ajili yako. Ukitamka mema utavuna mema. Tamani kuona watu wakitamka, tamani kuona watu wakitamka, tamani kuona watu wakitamka. Oh, Yesu, Yesu, Yesu. Umestahili Bwana peke yako, umestahili Bwana kuinuliwa, umestahili Bwana kupewa sifa. Bwana, ninakutukuza jioni ya leo kwa ajili ya kanisa lako, kwa ajili ya watu wako wote. Bwana ambao wanafuatilia ibada hii, Bwana ukawakumbuke, Bwana ukawaguse, kila mmoja anao mahitaji yake. Bwana ukasikie yale anatamka, Bwana ukamtendee sawasawa na neno lako, Bwana ukamtendee katika jina lako. Na amuru kwa jina la Yesu, yaliyoshindikana yawezekane, yaliyoshindikana yawezekane kwa jina la Yesu. Yaliyokuwa magumu sasa, kama nabii Ezekiel akatamka neno juu ya mifupa mikavu, mifupa mikavu ikasongeleana. Inawezekana ukoo wenu mmesambaana, hamna maelewano. Wewe tamka neno, watasongeleana. Kama siku ile mifupa ikasongeleana, mwambie Bwana, na waleta ukoo wetu pamoja, na ileta familia yetu pamoja. Hakuna tena matabaka, hakuna kutengana, ninawakusanya kwenye bonde pamoja. Wewe Mungu, kazi yako ni kutia misuli, kutia mishipa. Mungu kazi yake anatia pumzi. Wewe walete pamoja tu, wakamate kwa imani. Oh, kila mmoja achangamke sasa. Oh, wakamate, wakamate wote waliotawanyika, walete pamoja. Mungu atatia pumzi ya uhai, mambo yataenda vizuri, ukoo wenu utapona, familia yako itakuwa ya maana. Sasa watakuja pamoja. Baba, nalitamkia kanisa lako lililokuwa limekauka halitakauka tena, maana Bwana utatia maji Maana Bwana utatia misuli, utatia damu, utatia neno la uzima, utatia pumuzi yako. Ona, atia pumuzi ya Bwana kutoka kwenye madhabahu yake ikufikie huko uliko. Roho ya mauti iondoke, haitakuwepo tena kwako, maana Bwana uzima yuko mahali hapa, maana mfalme wa amani yuko mahali hapa. Na achia nguvu ya Bwana ikufikie hapo ulipo. Pokea neema ya Bwana, pokea uzima, mauti iondoke, maana mimi ni miliki ya Bwana. Kwa kuwa umeokoka, wewe ni miliki ya Bwana, wewe ni taifa takatifu, wewe utamilikiwa na Bwana tu, hautamilikiwa na mapepo. Na kataa katika jina la Yesu, mapepo hayana nafasi, mapepo sio sehemu yako, magonjwa si sehemu yako, kulogwa sio sehemu yako. Oh, Bwana wa mabwana leo atajulikana kwamba yuko kwa kinywa chako. Bwana anaenda kutenda.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninakuja, kwa jina la Yesu Kristo.
Tamani kuona watu wakizama rohoni, tamani kuona watu wakizama rohoni kwa kumwita Yesu, kwa kumwita Yesu, kwa kumwita Roho Mtakatifu aingilie kati, mpe nafasi aingilie kati. Roho Bwana tamalaki, Roho Bwana tamalaki, Roho Bwana tuwatamie, watamie watu wako Bwana, watamie watoto wako Bwana, ongeza nguvu. Namwomba Mungu akuongezee upako, Bwana akuongezee nguvu, akuongezee uwepo, akuongezee upako, viwango vyako viongezeke, viwango vyako vipande, viwango vyako vipande vya utumishi, upandishwe viwango vya kumtumikia Bwana. Viwango vyako vinapanda, viwango vyako vinapanda, unavuka maji, unapita maji yasiyovukika, unavuka, unavuka, unavuka. Naona mtu anavuka, viwango vinapanda, viwango vinaongezeka, viwango vinaongezeka. Upako wa Bwana ukae juu yako, mafuta mabichi yamiminike juu yako, viwango vyako vinapanda. Wewe tamka neno tu, wewe tamka neno tu, mabaya hayatakupata. Wewe tamka neno tu, tamka neno tu, au watesi wako watakimbia. Tamka neno tu, tamka neno tu. Hao wanaokufuatia hautawaona tena. Bwana atawagarikisha, Bwana anawapoteza wanaokutafuta, Bwana anawapoteza, anawapotezea uelekeo, hawatakuona tena, hawatakukamata tena kwa neno la Bwana, hawatakukamata tena kwa jina la Yesu. Biashara yako haitakamatika, wachawi hawatakamata biashara yako, wanaoroga fremu yako haitarogeka, wanaokuroga nyumbani kwako hawataweza. Bwana ataweka wazi, na mimi natangaza leo, usiku wa leo, yeyote atakayekuja kuroga kwako atabaki hapo mpaka asubuhi, na watu wamshuhudie kwa macho ya nyama. Oh, yeyote atakayekatiza katika anga la mahali hapa tunafanya ibada akamatwe na kupigizwa chini. Ninatamka kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi, yeyote anayekatiza kwenye maisha yako, yeyote anayekatiza katika watoto wako, kwenye familia yako, kwenye ndoa yako, akamatwe usiku wa leo. Usiku wa leo ni wa kukamata mwizi, tunakamata kwa jina la Yesu, tunakamata watesi wetu leo, tunawakamata wote popote waliko, kokote wakatiza, wanakamatika kwa jina la Yesu, na dunia nzima itawaona, dunia nzima itashuhudia wakiwa wamekamatwa kwa neno la Bwana. Wakamatwe, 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 wajue ya kwamba yuko Bwana wa Bwana, Mungu wa Israeli katika mji wa Mtwara, yuko mahali hapana Acha jina lako Bwana lipate kuwa juu tu. Yesu utainuka sana, Yesu utatukuzwa sana. Leo yeyote atakayekatiza katika anga anakamatwa, anakamatwa. Wenye nyungo zinaanguka leo, vioo vyao vinapasuka, vibuyu vyao vinapasuka, nyembe zao zinaharibiwa, vibuyu vyao vinapasuka. Uchawi wa majini unaharibika, uchawi wa baharini unaharibika, uchawi wa njia panda unaharibika kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Santa Ibora Seibo Yata ya Kese. Yelenta Ibora Kese Yata Ibora. Yekesela Ibora Kala Bosete. Yekendera Itai Zele Ikala Kasa.
Yes.
Yekesete Ikala Baikora Saba. Yekesete Sai.
Usiogope, usiogope, paza sauti, paza sauti, usiogope. Wewe jiachie tu, jiachilie tu. Bwana anatenda, Bwana anatenda, Bwana anatenda sasa.
Lenta Ibola Yekenda ya ya Saile.
Bwana anafanya tena kwa ukubwa kabisa, tena kwa ukuu kabisa.
Yekela Ibora Sai.
Bwana ametenda jioni ya leo. Bwana anaondosha mauti, mauti haitakuwa kwako, na kutangazia uzima, utaishi ili upate kusimulia matendo makuu ya Bwana. Oh, ndoa yako iko hai, haitakufa, haitavunjika, ili upate kusimulia matendo makuu ya Bwana. Uchumi wako, mtaji wako hautaanguka, biashara yako haitaanguka, mimba yako haitaharibika, ili upate kushuhudia matendo ya Bwana, ushuhudie matendo makuu ya Bwana. Hakuna uharibifu, hakuna tasa kwenye nyumba ya Bwana, hakuna tasa mbele ya upako, hakuna asiyezaa mbele ya upako, hakuna kiziwi mbele ya upako. Kila aliye kiziwi apokee kusikia, aliye kipofu macho yake apate kuona, aliye kiwete apate kutembea, kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi atende zaidi ya matarajio yetu, anatenda kwa utukufu wa jina lake, katika jina la Yesu.
Leo ninatoka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Anaya seide saka. Yende rebosete dala ikese. Leke santa ilo. Ibo seile ide.
Yesu akuguse, Yesu akuguse, Yesu akuguse, Yesu akuguse, Yesu akuguse, Yesu akuguse.
Ine noya se. Lenda rabose te. Iboranta rabase. Yeke sete. Yenda rabosete.
Kuna watu hawajai kuguswa na Yesu, leo anakugusa.
Ikorabose. Rabasina. Lota rabase.
Eh Baba, gusa kanisa lako, gusa watoto wako, gusa sasa, gusa sasa.
Yeke nerebo. Lenda rabasika.
Touch in the name of Jesus, touch in the name of Jesus, touch in the name of Jesus. Uguswe na Bwana, uguswe na Bwana, uguswe na Bwana, uguswe na Bwana. Yes, in the name of Jesus. Na neema kuguswa na Bwana. Yesu akutembelee, Yesu akutie nguvu, Yesu akuzamishe katika vilindi vya upako na mafuta yake. Oh, kutana na Bwana, kutana na mwenye uweza, kutana na Bwana mabwana, kutana na Mwokozi.
Kwa jina la Yesu. Yenda raseke boshenda rabase. Yeke senda Anaya senda rabase.
Oh, Roho yoyote asiye roho wa Bwana saa hii afungashe vilago vyake mahali hapa sio pa kwako. Ninatuma jeshi la malaika, linashusha jeshi la malaika. Roho yoyote asiyetoka kwa Bwana, asiye roho safi, akutane na kipigo. Nashusha kipigo, nashusha moto, nashusha moto, nashusha moto. Oh, kipigo cha Bwana kitembee juu ya roho zote chafu, zikamate kipigo, na achia kipigo cha Bwana, na achia moto katika jina la Yesu.
Yenda rabase. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Unaona wingu la Bwana limetuatamia, unaona wingu likishuka taratibu, naona wingu likikuatamia. Yes, kuna wepesi kwenye moyo, kuna wepesi Kifua chako unahisi ubaridi, Roho Mtakatifu anakuatalia, Roho Mtakatifu anakamata control, Roho Mtakatifu anakuendesha, Roho Mtakatifu anakuongoza, maana wingu la Bwana liko mahali hapa.
Jina la Yesu. Anaye seibo shantarabasi. Kwa jina la Yesu.
Akakatakarababasi.
Achia kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Ribo sakarabababasi.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Ribo sakatakarababababasi.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Rakasakarabobobobobobo.
Ninakutoa kwa damu ya Yesu. Achia kwa damu ya Yesu. Haya kwa jina la Yesu. Yanda yeseke basi. Yese tena pro. Yekekese.
Bakasakatarabobos.
Yola rabasa.
Yesu uzima, Roho uzima, Roho uzima, Roho uzima, Roho uzima, Roho uzima, Roho uzima awe kwako, Roho uzima awe ndani yako, Roho uzima kutie nguvu, Roho uzima kusaidie, Roho uzima kutie nguvu.
Yekesete boria. Yenda rabaseta. Yeketele Yakana yasa. Yekele bosa. Yekesete Yenda rabasai. Ole sitamai. Yekeseta Yenda rabasito antaye keseboshata. Oleye sei
Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Bwana kwa kibali na kwa neema hii ya pekee.
kwa jina la Yesu Kristo. Aleye sei boya akenda.
Roho Mtakatifu, asante.
Aleye tai sei.
Asante Roho Mtakatifu.
Aleye sei kola sai.
Asante Roho Mtakatifu.
Kwa ele aleye andaya yekeseta alesi tarabasi.
Asante Yesu. Asante Baba. Asante Bwana. Umetutengeneza.
Oh ya alaya sei
Yesu umenitengeneza. Yesu umenitengeneza.
ay
Yesu umenitengeneza. Oh, ribo saya karaba baba baba baba. Oh, riaba sakataka baba baba. Ribo sakataka baba baba baba. Yesu ke. Yesu umenitengeneza. Yesu umetengeneza kanisa lako. Yesu umewatengeneza watoto wako. Jina lako Bwana lihimidiwe.
aleye sei tarabasi.
Jina lako Bwana litukuzwe. Asante kwa ajili ya siku ya tatu, kwa neema na kibali chako.
Aleye sei yele yola saibo sanda aleye sayo tarabasanta yeli kola sei
Tunapofikia tamati, Bwana uwe pamoja nasi, endelea kuwa pamoja nasi. Bubujiko lako liendelee ndani ya watoto wako, uwepo wako usikome ndani ya watoto wako.
ela yaba yala kela so ole saibo taraba ole kela saya yala tarabaseke.
Endelea kuwaganga mioyo yao, endelea kuwasaidia. Naomba haya nikiamini Bwana unatenda kwa utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi, naomba na kushukuru.
Yesu saibo santa esaibo se yesetelamo alekele saibo aleye sei inala kela si aleye sela yola sela anda.
Amen. Amen.
Yes.
Ninasema amen. Narudia kusema amina. Narudia kusema amina. Nisikie kelele za watu walioshinda. Nisikie kelele za watu walioshinda. Nisikie makofi na vigelegele. Nione watu wakirukaruka wakimshangilia Bwana. Yes. Yesu wastahili heshima na utukufu. Karibu, karibu katika matoleo. Karibu katika matoleo. Karibu kwenye matoleo sasa, na Mungu akubariki.